Moyo wangu nishaweka hapo, inakuwa vipi kwa wazazi wako? Au hapo nyuma kuna viapo, silipati jibu mie mwenzako. Siri, siri, oh, oh. Siri, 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 oh, oh. Siri, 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 oh, oh. Siri, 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 oh, oh. Siri, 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 ah, oh.
Tena maumivu, kidonda umetia chumvi, sina gawi.
Sasa nyinyi hamruhusiwi kuingia humu wageni. Kaeni hapa hapa, acheni madaktari tufanye kazi yetu. Majibu tutawapeni. Sawa?
Dokta, kwani si tukiingia humu ndani tutaharibu kitu gani? Basi niruhusu hata mimi peke yangu niingie nikajua hali yake.
Mimi sijakataa nyinyi msiingie. Ngoja mgonjwa atibiwe kisha mtaingia.
Tumekuelewa dokta, naomba tusaidie mgonjwa wetu apone.
Hiyo ni mipango ya Mungu. Ngoja tupambane kunusuru maisha yake, sawa?
Tena maumivu, kidonda umetia chumvi, sina gawi.
Hospitali? Steve.
Halo. Kumbe kipindi ambacho ninakwambia hali, yeye ni kulia, ulikuwa unahisi ni utani. Sasa basi, hali yake ni mbaya, haongei na yupo serious. Na hapa tulipo tunasubiri taarifa tu kutoka kwa madaktari ya hali yake.
Tena maumivu, kidonda umetia chumvi, sina gawi.
Tena maumivu, kidonda umetia chumvi, sina gawi. Kukaa mbali siwezi na nitawezaje? Naumia maumivu ya mapenzi namkosaje? Hadithi ya penzi langu nalikana ina mwisho.
Dokta, vipi hali ya mdogo wangu, anaendeleaje?
Hutaki lisikia jina lake, iwe leo iwe kesho.
Mipango ni bora, mwanadamu hawezi mipango hiyo.
Mwenzenu mimi nasumbuka.
Dokta, usitaki kuniambia kama Regina amekufa.
Ni kweli. Ni jina tu. Poleni sana.
Dokta.
Unaropoka nini wewe mbwa? Huyu Mungu wako na mdogo wako kusaidia nini? Mniache! Alafu wewe dokta, tena wewe ndio usihusike kabisa kunishika, maana hujui kuhusiana na huu mtanange ulipoanzia. Alafu na wewe Madu, usijifanye kuwa bendera mfuata upepo. Unataka kuniambia umefurahishwa na matendo aliyoyafanya huyu Firauni? Kasim. Yaani wewe na huyu kidudu mtu wako ndio mmechangia kifo cha Regina. Sitaki kusikia ukiropoka ropoka ovyo kwenye huu umati. Yaani hivi natamani ningekuwa na kisu, ningekuwa na matumizi kidogo na nyinyi, niwachanje kidogo kidogo ili mfe na maumivu kama aliyokufa nayo Regina. Niacheni nizungumze na huyu mpumbavu, pengine anaweza kuniambia dada yake amekufa kifo cha kishujaa.
Shemeji!
Kimya! Kila mwanadamu ana haki ya kufurahi kila sekunde na dakika inayokwenda kwa Mungu, lakini huyu ndugu akaona mdogo wake hana haki ya kufurahi na akamtengenezea maumivu moyoni mwake. Hatimaye mdogo wake umeukuta umauti. Haya sasa, furahi furahi, mdogo wako hatuko naye sasa. Furahi sasa, Regina wangu amelala na tutaona uwepo wake tena.
Hapa nilipo nipo ndani ya dunia, lakini naona dunia imenitenga kwa upumbavu nilioufanya. Madu, sijui nitatumia alfabeti gani ya kumuelezea Kasimu ili anisamehe. Najua nimekosea. Mimi ndio mwenye kuumizwa na kifo cha mdogo wangu, lakini mimi ndio nilionekana sababisho cha kifo cha mdogo wangu, lakini ni kitu ambacho mlikuwa hamjakijua, ila naombeni mnisamehe sana.
Jamani, tena moyo wangu nishaweka hapo, inakuwa vipi kwa wazazi wako? Au hapo nyuma kuna viapo, silipati jibu mie mwenzako.
Kasimu, nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu kurejesha furaha moyo wako kama ilivyokuwa awali, lakini jitihada zangu hazijazaa matunda dhidi yako. Naomba nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena, tumeamua kukosea na kusamehe pia ni jukumu. Ukimnyima msamaha mwenzio, hakikisha basi katika maisha mwako haujawahi kukosea.
Huko nyuma kunani? Hiyo siri ya nini? Huko nyuma kuna nini? Siri, maumivu, siri, majuto, siri, hasala, siri, kufuru, siri, dharau, siri, mauti. Ila sawa, si umeridhia mie niyavune haya, so kwa ubaya, uwepo wake kwangu mie ndiye sawa. Tena maumivu, kidonda umetia chumvi, sinaga wivu, kaifunga yangu akili, o juu, nimeshushwa juu.
Mimi nimekusamehe na moyoni sijaacha hata chembe ya kinyongo, ila nakumbuka kuna kitu ulisema kwamba kwenye maneno yako kuna kitu hatukijui. Ulitaka kutuambia nini hicho kitu ambacho sisi hatukijui?
Nahisi nikizungumza ubichi wa kidonda, ila ngoja niseme. Pingamizi la wewe kutoana na Regina, wengi mlihisi mimi ndio chanzo. La hasha. Chanzo ni wazazi wetu, baina ya mimi na Kasimu. Kulikuwepo na mzozo wa mashamba, na mimi sio lengo langu kufanya vile, ila ni maagizo niliyokuwa natimiza, na leo yamebomoka. Ilikuwa hivi.
Tena maumivu, kidonda umetia chumvi, sinaga wivu.
Jose mwanangu,
Naam baba.
dunia ya leo hii, karne ya leo haitaki kuishi, watu wake hawataki kuishi kwa uaminifu na amani wala upendo. Hebu angalia, wema wangu umeniponza Jose. Hebu kaniletee maji ya kunywa nipoze kidogo kifua.
Sawa baba. Pole baba. Kaa vizuri. Baba.
Jose mwanangu,
Naam baba.
hata kama nikifa leo,
Ndiyo baba.
usije ukaruhusu wewe mwenyewe au dada zako au wajukuu zangu kuolewa kwa mzee Ndama.
Pole. Sawa baba, nimekuelewa. Nitafanya hivyo kadri ulivyoniambia.
Angalia jinsi mambo yalivyoniponza leo.
Pole sana baba. Sawa baba, nimekuelewa. Nitafanya hivyo. Baba, pole. Jikaze baba. Baba jikaze. Jikaze baba. Baba. Jikaze ukapumzike ndani baba. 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 Jikaze baba ukapumzike ndani. Baba. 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 Mzee. Baba. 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 Baba.
Siri, siri, oh, oh. Siri, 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 oh, oh. Siri, siri.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Maumivu, siri, majuto, siri, hasala.
Nichukue fursa hii, mtoto ameumia mkono, naomba nisiukate. Tuyafumbie yaliyopita.
Tuyafumbue yajayo mbele. Twendeni tujiandae tukamstiri ndugu yetu aliyotangulia.
So kwa ubaya, uwepo wake kwangu mie ndiye sawa. Tena maumivu, kidonda umetia chumvi, sinaga wivu. Kaifunga yangu akili, o juu, nimeshushwa juu. Tena chini chini, pananifaa hapa chini. Tena vingine huwa vidonda ndugu, sikuficha nilisema kwa ndugu. Baada ya la nikapa kwa kala, moyo ushageuka jivu. Hiyo siri ya nini? Huko nyuma kunani? Hiyo siri ya nini? Huko nyuma kunani? Hiyo siri ya nini? Huko nyuma kuna nini? Siri, maumivu, siri, majuto, siri, hasala, siri, kufuru, siri, dharau, siri, mauti,